Jina naitwa Latifa, ni wa Mpenja TV. Wote nawakaribisha, kwanza ninawapa hai. Mpenja tunakiwasha, mfuatilia hii. Bana, sijatunga mimi, ametunga Fumau mshairi, na leo niko naye hapa. Ametembelea studio za Mpenja TV headquarters, tunapatikana Tabata. Fika hapo kwa ajili ya kuendelea kuzungumza michezo. Fumau, uko vizuri?
Niko vyema. Kwanza niseme hongera. Yaani umepita na sauti. Hiyo sauti inaitwa bayati.
Ila nimehangaika.
Umehangaika lakini ndo umeweza. Yaani kipande hicho kikakatwa. Latifa mshairi.
We, naenda kule.
Mjini mapema.
Asante. Yote nizungumze kwanza na wanamichezo kuhusiana na habari njema za Bopak Latest Movies and Series. Wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, lakini pia matawi yapo Dodoma na Mwanza. Naenda kwa wa kwanza kupata movie mpya pamoja na series mpya, usio wa kwanza kuhadithiwa, kwa wa kwanza kuhadithia. Lakini pia Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, kwa maana ya China, Dubai, Uturuki pamoja na mataifa mengine ndani ya siku chache kwa usalama wa viwango vya kimataifa. Nazo pia habari njema za K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi. Unapoiona Mpenja TV, tambua tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa K4S. Wafuate kwenye mitandao ya kijamii, wanapatikana kwa jina la K4S Security. Hakikisha unawafuata huko. Nizungumze na Fumau Mashairi, muda mrefu umepita hatujazungumza. Fumau, habari?
Nzuri, sijui za kwako.
Mimi niko vizuri. Ligi ikipotea ina maana na hatuonani ndugu yangu.
Kweli hatujatiana machoni muda mrefu. Maisha kuona na mitandaoni tu, Latifa kaposti, Fumau kaposti. Hatimaye Mungu katukutanisha katika ofisi kubwa ya Baraka Edson Mpenja.
Wewe.
Unajisikia furaha?
Mimi nafurahi.
Mwenyewe na furaha, nafika kwa mara ya kwanza katika ofisi. Nafanya interview kwa mara ya kwanza na wewe katika ofisi.
Hongera.
Asante.
Au nisemeje? Hongera.
Hongera.
Hongera pia kwa kufikisha followers 50,000 kwenye ukurasa wako wa Instagram. Nimepita pale nimeona ile posti kubwa ikiwa imeandika thank you 50,000 followers.
Shukrani sana na mshukuru Mungu. Yani unapopambana Mwenyezi Mungu anakuonyesha jitihada zako, analipa. Nimeanza na followers wachache, lakini kadri siku zinavyoenda namba ya watu inazidi kuongezeka, ina maana watu wanafuatilia, wanapenda ninachofanya, kwa namshukuru Mungu. Katika followers 50,000 wewe Latifa pale upo.
Nipo
Yani bila wewe pale ningekuwa na 49.9.
kabisa.
Lakini wewe yako kwa umeongeza 50,000, namshukuru Mungu. Tazidi kupambana hivyo hivyo.
Neno moja kwa hawa ambao ile 50K wamehakikisha wanaifikisha, zungumza nao.
Wasichoke kutembea kwenye page yangu. Mimi kila siku nitaonyesha creativity mpya, nitatoa kazi mpya. Mashairi hapo yamejaa mengi tu, ya mapenzi, ya Yanga, ya nini, kwa wakae kwa kutulia.
Upande upi ambao umefikisha ile 50K, yale ya love tuseme hivyo, ya Young Africans au mashairi ya namna gani?
Naweza kusema nusu nusu, lakini ya Young Africans yamenipa sana nguvu. Nisiwe muongo, yani inawezekana hata kunitambulisha kwangu Yanga moja imekuwa moja ya chachu. Kwa nawashukuru tu mashabiki wa Yanga na mashabiki wengine ambao wanifuata. Kwani wapo mashabiki wa Simba ambao wakicomment, naona mimi Simba lakini napenda kazi zako. Tatizo lako tu wewe ni utopolo.
Unapitia hizo unasoma.
Napitia nasoma. Wengi sana. Yani sisi tunakupenda lakini wewe tatizo lako Yanga ndo hapo.
Shida inapoanzia.
Shida inapoanzia.
Lakini ndo watu wa Instagram.
Ndo watu wa Instagram utafanyaje? Yani wewe uwezi kuwa useme uanze comment au utakata tamaa. Usome comment tu useme da, uanze kufikiria ukani comment ya hivi. Uposti tena.
Utaacha kuposti. Sawa, yapo mengi yamepita baada ya ubingwa kwenye ligi kuu, kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup kule kwenye hatua ya fainali, kombe la shirikisho. Tuambie, yametokea mengi ikiwemo sajili ya kocha ambaye anachukua mikoba ya aliyekuwa kocha mkuu Mohamed Nasreddine Nabi. Sasa hivi kuna Angel Miguel Gamondi. Tupe vitu.
Gamondi Master kwanza anakuja kuendeleza pale alipoishia Professor Nabi. Labda tu niseme mimi nina imani naye kwa sababu Nabi analetwa pale aliongelewa maneno mengi.
Una imani naye?
Sijui kafukuzwa kwao, fanya hivi, lakini akafanya vitu vizuri. Kwa Gamondi amekuja na mimi atafanya vitu vizuri.
Kuna wale ambao wanasema huyu alikopita huko hakufaulu sana, ataweza kweli?
Anaenda kukutana na darasa jipya, Naamini anaenda kukutana na wachezaji wapya, watampa kitu ambacho anachotaka. Profesa Nabi mimi natoa mfano wake. Alitoka hivyo hivyo kajadiliwa vibaya, lakini kaja pale kafanya vizuri. Na sisi Yanga kuna kitu Mungu katujalia na viongozi wetu tuna uvumilivu wa kuvumilia mtu. Yaani tofauti ukiangalia tu Nabi alivyokaa pale, upande wa pili walifukuza sana makocha. Yaani Nabi alifanya vibaya Yanga hapa, lakini uvumilivu ule mashabiki ondoke sijui nini lakini viongozi wakamvumilia kwamba wana imani anajua atafanya kitu. Na kweli ametufikisha fainali ya kombe la shirikisho. Yote ni malipo ya uvumilivu. Kwa Gamondi sisi atakuja, atafanya vibaya tutamvumilia, tutaenda naye. Tunajua atatufanyia mazuri. Kila kitu ni uvumilivu. Kwa tuna imani naye.
Na imani naye, tupe vitu. Najua Fumau mshairi, mashairi lazima.
Ni kocha wetu Gamondi, Yanga tumempokea. Namuita Mastermind, mifumo anaijua. Yanga kwetu ni ushindi, makombe tutachukua. Sisi tuna imani naye huyo kocha wetu Gamondi. Akipanga fofo tu ujue unaumia, yani ni vipigo tu pasi milioni 100. Gamondi bonge la jitu, mifumo anaijua.
Yaani mipasi milioni 100.
Akipanga fofo tu ujue unaumia. Akipanga fofo tu ujue unaumia. Yani ni vipigo tu pasi milioni 100. Utachagua wewe sasa pange mfumo gani?
Kama 4-2-3-1 au 4-4-2.
Utaumia yani hapo.
Mbali na hiyo pia kuna sajili hapa ya beki kutokea Singida Fountain Gate FC Nixon Clement Kibabage, nyota huyu ambaye hawi mgeni sana pale kwenye klabu ya Yanga kwa sababu amewahi kucheza na nyota tofauti kama vile Kibwana, Abdulwahab Mshairi pamoja na Dickson Job. Mapokeo yako pia mara baada ya kuona Young Africans ikimtambulisha kama nyota wao mpya ambaye watakwenda kumtumia kwenye msimu ujao.
Mimi nimependa one of the best player. Umri wake mdogo lakini anafanya mambo makubwa. Mimi namkubali. Sema ni mwanaume kitasa wala sio legelege. Najua atakiwa shauyo Nixon Kibabage.
Wewe.
Mimi na imani nimempigia freestyle tu. Na imani naye atafanya mazuri.
Hiyo ya juu juu yani hujakaa.
Hiyo ya juu juu sijakaa chini kumtungia. Anasema ni mwanaume kitasa wala sio legelege, na imani atakiwa Nixon Kibabage.
Hebu irudie hiyo. Hatari.
Kwa tuna imani naye atafanya mazuri tu Yanga.
Na zimezinduliwa jezi na wewe hujavaa jezi hapa. Kuna wale ambao wanasema jezi za msimu huu bwana za mchongo.
Unajua mimi leo nimetoka kazini. Sasa nimetoka kazini. Siku ya kwanza nimeenda na jezi yangu ya Yanga, boss kanivumilia. Boss yule bwana Nikolo. Nimeenda mara pili kanivumilia. Siku ya kwanza nimeenda ya njano, jana nikaenda na nyeusi. Kaniambia nitakufukuza kazi unajua. Kaambia boss sio kweli bwana. Umeona?
Hasira, wewe unakujaje na jezi wa kazini?
Hasira. Nikasema leo acha tu.
Na unaendaje na jezi kazini?
Si ndio mapenzi yamezidi ya Yanga. Kasema sio mbaya leo acha nivae shati langu la mikono mirefu tu jeupe la kikazi niingie kazini. Nimeingia kazini. Kasema mimi nikitoka hapa nipitie Mpenja TV nikatoe mambo. Ndio hivyo hatimaye jezi nimeikosa.
No.
Lakini next time nahakikisha kwenye begi na jezi yangu ya Yanga, juu nitakuwa nimevaa nguo nyingine. Ikitokea emergency tunaitimba.
Unaitembea. Unatembea nayo Obama. Wale wanaosema kwamba jezi za msimu huu sio kitu unawaambia nini?
Yaani wanatukosea sana, yani wanatukosea sana. Niseme jezi za mwaka huu mbona ni bora? Tumepewa kitu bora yani labda niseme wananchi tunang'ara, kiufupi hatupoi. Tumepata jezi bora, hongera Sheria Ngoi. Nani wewe unataka kutuambia jezi zetu mbaya?
Mbona
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo Sheria Ngoi apewe maua yake. Ametuletea jezi bora ukivaa, yani kama unaenda kwa mama mkwe. Yani kama kuna mwanamke mwingine pale yule mama anaye anakupa mwingine. Bwana oa wawe wawili.
wawili na bila iana.
Yani mimi haki ya Mungu sikufichi. Nimepanda daladala konda hajanidai.
Nauli.
Ile siku ya kwanza nichukue ile jezi. Naambia konda mchukue lako hamna bana kaka ishalipo humo kwenye jezi. Kaambia shukrani. Kwa kumbe ile 40,000 ya jezi kuna na nauli ambayo tushalipiwa.
Bonus nyingi sana. Kwa hiyo 40,000 inahusiana na nauli.
Yani nauli nalipiwa dukani.
Wananchi mnasikia.
Yote kwa sababu ya quality ya ubora wa ule uzi. Yule Sheria Ngoi yani ana tayari anajua jezi za miaka 45 mbele za Yanga.
Miaka 45
45 mbele za Yanga.
zipo.
Labda uvunje naye mkataba. Ila Ndindi Yaani tayari zishapangwa. Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu. Kwa hapa ni shida, kashatengeneza, anatulia tu bwana, mwaka huu tunaingia mwaka mpya, analeta ngoma nyingine. Hiyo ndo sheria ngoi bwana.
Na hivi hiki kipindi cha usajili hiki upande huu wa Yanga ni kama hauna kashikashi sana. Kuna upande wa pili kule kwa maana ya Simba wamefanya klabu mbalimbali na mashabiki zake wanatamba kweli kweli. Wamechukua mtu kutoka Rwanda, Kameruni, wame timu tofauti, lakini pia wamemuongeza David Kameta Duchu. Huku Yanga tangu Kibabage wananchi kimya, hamuogopi.
Kwanza niseme muogope mtu ambaye anafanya mambo yake kimya kimya. Yaani muogope mtu msiri. Yaani mtu msiri huwa anaficha sana mambo mengi. Kwa hiyo sisi hatukutaka kuvimba sana, kwa sababu tuna kikosi kizuri na sisi hatujengi, yani hatujengi timu. Yaani niseme, sijui nisemeje ile lugha inasemwaje, yani hatutengenezi timu. Kuna kutengeneza na kujenga. Yaani sisi hatutengenezi timu, sisi tunaboresha timu. Sisi tunaboresha, yani maeneo ambayo alikuwa na yani kutengeneza, unaleta huyu, lete tofali, lete hili na hili na hili tujenge.
Pale palipoweka ufa mnachapia.
Sisi tushajengeka, lakini kuna sehemu kuna mistake kidogo, kuna makosa, kwa sisi tunaziba makosa, ndio maana tutaki papara. Naamini leo kama ulivyoona bango limeonekana saa 12 tutashusha mtu.
Mtu mwingine.
Kwa tuna taratibu, acha pige kelele, mpiga kelele, mpiga kelele. Maana sikia wameenda sijui wapi, wapi.
Uturuki.
Labda tu niseme, yani nisema wanaenda Uturuki, wengine Tunisia, sisi ya Victown tunabaki na makombe tunachukua. Basi nimeishia hapo.
Yaani wengine wanaenda
Uturuki, wengine Tunisia, wanajijua. Sisi Victown tunabaki na makombe tunachukua. Na sisi hatuwezi kuharibu nauli. Yaani tuna kambi nzuri ya Victown kama Ulaya. Ujisumbue kwenda huko kutafuta nini? Wenzetu walishafanya hivyo, wakaamua kuuza wachezaji huko huko. Kwa jua jua tu wapate hela kurudia. Watu walishaenda wapi? Misri. Kwa Misri, wakosa nauli wakamuuza nani? 14. Wapate nauli ya kurudia.
na hizi kelele ambazo zinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kumhusisha nyota lakini pia kinara wa ufungaji kwenye klabu ya Young Africans akifungana magoli kwenye msimu mzima dhidi ya Saido Ntibazonkiza, na mzungumzia Fiston Kalala Mayele. Kama matumaini yapo, mguu ndani mguu nje, mguu ndani mguu nje, kuendelea kusalia kwenye viunga vile vya klabu ya Yanga, wewe unatamani Mayele afanye nini?
Kwanza niseme ni ngumu kumzuia mchezaji ambaye ana ofa nyingi ambazo amepata kutoka kwenye timu mbalimbali. Fiston Mayele amefanya kazi nzuri msimu huu uliomalizika, hata msimu uliopita uliomaliza kinara kwa nafasi ya pili ya ufungaji bora. Kwa hiyo ofa nyingi zimekuja pale Yanga zinamtaka Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo Yanga wapo kwenye mchakato wa kumbakisha Fiston Kalala Mayele, lakini mimi uombezi wangu naomba tu abaki. Yaani kheri amalizie hata msimu huu. Msimu ambao watu wamepiga kelele aumalize tu afu aondoke msimu ujao. Kwa mimi namuombea kheri na itaniuma sana kwa sababu atakuwa ametuharibia kazi wengi sana. Yaani sikufichi, hakuna kitu ambacho msanii anaandaa afu akamtaja Mayele kikakosa kwenda mjini. Yaani sahau. Mimi kwenye shairi langu nitafanya, lakini nitamtia tu Mayele.
Akae mle.
Bas. Bas. Yaani watu wanapenda. Yaani watu wanapenda.
Kwa hiyo akiondoka atanyima wengi ugali.
Juzi nilikuwa studio, nimeenda kuna jamaa mmoja tu Mbogo Yanga alikuwa anatoa nyimbo yake, akaniambia kaka uje. Sasa nikaandika ngoma moja ya Yanga. Nikatia tu kipande kimoja cha Yanga nikamtaja Mayele. Kuna wanangu wakanitisha zaidi, yani kuna watu bwana huyu ana asilimia chache za kubaki, bora ufute hiyo nyimbo. Watu kibao wananiambia da nifute sasa kipande na kifutaje cha Mayele.
Mayele.
Nikitaja vizuri sababu ukisikilize hapa.
Kwa hiyo na wewe umekiweka mwili.
Kipo sasa nitafanyaje? Ndio nafikiria nikitoe kweli jamani.
Si bado, lakini majibu tutapewa hivi karibuni.
Tunasubiri, lakini mimi naombea tu asiondoke. Yaani akija kuondoka la roho itaniuma sana.
Hebu tupe tukisikilize.
Pasi zinagongwa gongwa inaguswa moja mbele, Musonda anaitenga kwa fundi baba Mayele, naye anatia kamba wananchi wale kule.
Hapo hapo sasa mchoyo unaharibu nyimbo.
Namweka nani?
Au hata kama akiondoka unaacha.
Kasha tetema. Nani namweka sasa?
Huyo mpya kama akija mpya.
Tutampokea lakini mtihani.
Mtihani.
Yaani tutampokea lakini mtihani. Unajua mtu alozoeleka afu akaondoka ukaletewa mtu mwingine inakuwa shida. Yaani kama ulivyowazoea wafanyakazi wenzio hapa. Yaani ukaletwa wapi itachukua muda kumzoea na kuishi Kama alivyokuwa anaishi na zamani watu wako.
Kuko.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani itakuwa ngumu sana. Lakini ndio hivyo, hatuna budi, itabidi tumzoee huyo atakayekuja, lakini siombei. Mimi naombea abaki Kalala Mayele. Ndio ninachoombea. Mimi ndio dua yangu kubwa sana.
Asiondoke. Sawa. Fumau inatajwa haijawa rasmi, pengine inaweza kaja kuwa rasmi kuhusiana na beki huyo kutokea kule nchini Uganda, Gift Fred kutokea klabu ya Sports Villa. Tulipata nafasi sisi kama Mpenja TV hapa kuzungumza na mmoja wa wanahabari wakubwa kutokea Uganda pale, anaitwa Peter Otai. Unamjua mzee wa beauty beauty yule.
Namjua Beauty Beauty.
Yeah, tulizungumza naye na akatupa mbili tatu yale ambayo anazungumzwa kule Uganda, na uzuri pia ni kwamba amemaliza mkataba wake na anahusishwa zaidi kujiunga na klabu ya Young Africans akicheza nafasi ya beki wa kati. Umemfahamu huyu Gift Fred?
Ya, nimemfahamu na nimemfuatilia. Mimi labda tu niseme anaitwa Gift Fred, kwanza ni beki kitasa, yani fundi maridadi, ni nani atayepita? Yani kitasa zaidi akicheza na Ibrahim Bacca. Umeona nini?
Wewe hebu
Yani kitasa zaidi akicheza?
na Ibrahim Bacca.
Mimi ndo naombea. Au nirudie shairi?
Rudia, yani kama sijakupata vizuri umekimbia sana.
Anaitwa Gift Fred, kwanza ni beki kitasa, yani fundi maridadi, ni nani atayepita? Yani kitasa zaidi akicheza na Ibrahim Bacca.
Wananchi, ukuta upitiki.
Nani anayepita? Nani? Yani ukuta wetu si ukuta bora, unajua anaweza kusema kwenye CAF Confederation tulomaliza. Yani Ibrahim Bacca kwenye mechi alizocheza mechi ngapi karuhusu magoli?
Mechi chache.
Chache sana alizocheza yeye. Kwa akicheza na yule mwamba unategemea nini?
Bala.
Hapo hajakaa Bakari. He, wewe uogopi?
Nondo. Hiyo Yanga ya msimu
Hiyo Yanga msimu ujao. Hatuna makelele. Hatuna makelele. Kama rais wetu alivyosema. Tusibagaishwe na zogozogo la wao, sisi tutulie, tutashusha vyuma, muda utaongea.
muda huu ndo huu.
Tutashusha vyuma. Sijui tunaenda Uturuki wapi? Kambi yetu ya Victown, Kigamboni.
Hamna.
Si mbali. Avic Town pale ndi. Watu wana train pale na kocha ana train.
Tumetulia.
Sisi tunaanga ana train na wachezaji. Tunaingia kwenye ngao ya jamii. Tunambutua muuza askirimu, pu. Anakuja pu. Gamondi anaanza kubeba ngao ya jamii.
Ligi kuu.
Tunaisubiria ligi kuu. Ligi kuu Azam Federation.
Kwa hiyo matumaini yale yale kama ilivyo msimu uliopita, msimu unaofuata pia wananchi mna jambo lenu.
Tuna jambo letu. Yaani hilo tumeliweka bayana kabisa. Yaani tuna jambo letu. Tuliwaachia msimu huu kidogo akapata ushindi pale tulicheza nao. Waliruka ruka, ilikuwa yani sherehe.
Ile ya Kibudi.
Yani ikifika kiasi kwamba unabishana na mshabiki wa Simba, kumbushia tu Kibudi, Kibudi. Yaani ndio ilikuwa sherehe.
Yaani wewe unaongea vitu vingine lakini yeye anasema tu Kibudi.
Kweli mimi sikufichi hiyo kweli, mimi nishakutana nao yani Kibudi, Kibudi. Basi ndio ilikuwa shida mjini hapa.
Si alifunga alafu mechi kubwa, mechi ya dabi.
Si kweli mechi ya dabi nadhani mwenyewe alikaa online mpaka kuna kucha. Yaani kutoka muda ule mechi ilivyoisha alikaa. Mimi kusema ukweli sikufichi ile mechi. Mimi nilikuwa na iftari yangu kwa sababu Yanga sisi kuna jamaa mmoja anauza kuku, alikuwa analeta kuku na ndizi. Mimi nikakaa nao pale. Huwezi amini nilienda kufutulia nyumbani Mbezi.
Chakula kilikuwa kichungu.
Sijala pale, yani naona naanzaje kula yani mawenge. Kwa hiyo nilitoka tu pale kafanya interview yangu moja ndefu nyumbani, kaenda kulia nyumbani.
Nyumbani.
Nikakaa na mama pale, kata vipande vyako vipande vyangu, nika ladha kula naipata wapi? Si unajua tena nguvu ya dabi. Yani unaweza kujikuta komando lakini matokeo yanauma.
Unabadilika ule komando unaisha.
Unabadilika. Njaa ili yani Ramadhani yote, si ilikuwa mechi mwezi wa Ramadhani. Kwa Ramadhani yangu nilienda kufutulia nyumbani. Pale niliona chungu tena kufuturu. Cape Dennis.
Ile mechi wakati tunaendelea kuna sehemu nilikuwa nimekaa. Wanayanga wengi walikuwa na matumaini kwamba dakika ni za mapema hizi. Sisi tunarudisha kwenye ngao, ilikuwa hivi na wewe ulikuwa unajipa matumaini tuta.
Ya, kwa asilimia kubwa. Yaani kwa asilimia kubwa kabisa nikajua hapa tunafanya comeback, lakini haikuwa hivyo. Ndo mpira, wenzetu wamefanikiwa kapata zao pointi 3, lakini hazikuwasaidia chochote. Yaani hazikuwasaidia chochote kwa sababu ubingwa sisi tulishabeba basi. Walifaidika na ushindi.
Mbali na maboresho haya ya Gift Fred, ni sehemu gani nyingine ambayo unatamani ifanyiwe maboresho zaidi kwenye kikosi cha Young Africans?
Beki ipo vizuri, kama beki anahusishwa kama atakuja itakuwa vyema.
Katikati naamini namba 10 Stefani aongezewe mwingine kama inawezekana. Kama ataachwa peke yake fresh, si mchezaji mbaya, ni mzuri na tuna matumaini kwake. Mimi naweza kusema msimu huu ndo wa Stefani Aziz Ki. Yaani approve kile ambacho tulikuwa tunategemea kutoka kwake. Naamini atafanya hivyo. Yaani kwa asilimia kubwa naamini atafanya hivyo. Kwa na imani naye.
Huyu jezi nambari 6 huyu Ally Kamwe anatamba sana kwenye mitandao ya kijamii.
Leo nawaambieni kuhusu huyo namba 6, ni fundi mejishia, ni kiungo kashata kashata, vinasaba vya De Bruyne, Modric na Iniesta. Unajua anaitwa nani? Tusubirie muda.
Yaani ana vinasaba vya De Bruyne
Modric na Iniesta.
ndani.
Tusubirie muda utafika.
Watu si watakimbiana? Yaani umchukue De Bruyne, umchukue Iniesta na Modric, Luka.
Modric yani ndo unamchanganya ndo mambo yake.
Ndo nampata namba 6 wa Yanga.
Kasha kucheza dakika 600 bila kutoka majasho. Huyo kiungo fundi.
Na hasimami, anakimbia.
Ndio maana nikasema leo nawaambieni kuhusu huyo namba 6, ni fundi mejishia, ni kiungo kashata kashata, vinasaba vya De Bruyne, Modric na Iniesta. Unajua anaitwa nani? Mimi namuhifadhi
Nitajie jina, ninongoneze kama unamjua. Mimi nazima mic.
zima hapo.
Nimezima. Anaitwa nani? Wananchi mna balaa.
Yani
Mimi bana na mpaka naishiwa na la kuongea.
wewe amini hivyo, namba 6 atakuja kufanya makubwa sana pale katikati. Yani atalainisha, yani ilifika kipindi ligi anayocheza huko alikuwa tena hafanyi apigi pasi ya mpira. Nenda kwa yule kwa anakuja tu mpira. Nenda kwa nani?
Yaani yeye afanyaje?
Mudathiri haya. Yani anauamuru, yani anauseti mpira.
Anaamuru.
Nenda kwa Mudathiri haya. Anauongelesha tu, yani imefika kipindi sana haupigi, ushamzoea.
Ukiguswa na mwingine utaki.
Hutaki. Yani yeye anaituma pasi, nenda kwa Aziz Ki Stefan Magician.
Huyu magician.
Yani ndio hivyo.
Na balaa.
Kwa tuna makelele mengi, lakini tunasubiri msimu uanze. Na msimu unaanzia wapi? Ngao ya jamii.
Na
Walienda Tunisia, tutamwambia kwamba Tunisia na Victown, na Victown ni bora. Tunamkungutia pale pale. Yaani pale pale Tanga tulipomzibua Azam Federation, tunaenda kumzibua pale pale tunaenda kumzibua tena Azam.
Kagera Kennedy Musonda.
Tena safari mchezaji wao Faisal sasa yupo. Sisi tunamtamani sana acheze na sisi. Na mwenyewe anajua atakuwa ametupania. Sisi tunamtamani sana acheze na sisi. Yule ananiambia bwana Ibra Bacca. Yaani hakikisha kiseti tu atakupiga shuti. Takolini.
Sawa kweli.
Yaani ile akiandaa tunajua takolini tunaondoka. Kwanza nafasi hiyo atapata wapi wakati Diba tutakuwa tumelitana wa namba 6. Yaani namba 6 anafika kipindi anaambia tokeni nendeni mbele. Niacheni Dimba peke yangu. Yaani anaambia wote viungo wenzio wasaidizi. Sogeni mbele kamsaidieni Mayele, kamsaidieni Musonda, mimi nipo katikati hapa peke yake. Ama huku anaenda huku, ama huku anaenda huku.
Tumalize na shairi Fumau.
Mimi nikimaliza shairi, nimaliza shairi gani?
Lolote lile.
Kwa hiyo sijatoa mashairi mapya, inabidi nikaandae nondo.
Hizo nondo za wananchi zinazokuja.
Labda tu niseme naipenda Young Africans, hainipagi stress. Ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi. Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi. Nye hii Yanga tamu na kunenepa lazima.
Nenepe.
Kwa hili pila la Yanga jamani, kweli ni noma. Hakuna wa kutufunga, labda ije mahakama. Tunachukua ubingwa kwa mara nyingine tena. Nye hii Yanga tamu na kunenepa lazima. Umeuelewa mstari? Tunachukua ubingwa kwa mara nyingine tena.
Tena.
Finish. Asante.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Uje ofisini hapa kwa Mpenja.
Hapa ukishakuwa nyumbani, yani ikiwezekana leo nitalala hapa hapa.
Vyumba vipo.
Hapa, yani hapa hapa leo.
Justin Champion chumba atakupatia.
Inshallah. Basi leo nitarudi nyumbani kuchukua mashuka na mtu au.
Bana, mimi sina la ziada. Nilikuwa hapa nikizungumza na Fumau Mshairi amezungumza mengi kweli kweli, amegusia hapo jezi nambari 6 ambayo imekuwa ikipambwa sana na meneja kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe. Hajataja lakini ametaja sifa zake. Unaambiwa aliwahi kucheza dakika 600 na jasho hajatoka. Huyu mtu ana balaa.
Hatari.
Tumalize hivyo. Naitwa Latifa Nafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Tito. Na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Ni kuacha na habari kutoka kwa Vijana Real Estate, wanapatikana Tegeta Tanzania, Chief House, ghorofa ya kwanza pale. Nenda ukapate viwanja bora ambavyo tayari vimekwisha kupimwa kwa bei rahisi na jambo zuri unaweza kulipa kwa awamu. Lakini pia Vunja Bei, hawa wanauza na kusambaza jezi. Nenda kwenye maduka hayo, wanapatikana Sinza madukani pale, lakini pia Kinondoni Studio, bila kusahau Mpenja Baba Shop. Ukitaka kokoto zuri kama ambalo Fumau hujaweka kokoto lile wanawekaga huku kama kuna pembe hivi.
Ile suni tunaliweka. Si nilina kokoto ile.
Kokoto sasa lile kokoto, ukitaka kokoto lenyewe Mpenja Baba Shop pale Tabata.
Limeisha. Simuona hapa sijanyoa.
Ni ndefu, ndio maana nikakwambia upite.
Mpenja Baba Shop anahusika. Naingia pale. So tena kitoka hapa tu. Naingia afu nitaposti picha.
Safi. Safi. Unachelewa nini? Fumau tayari anapita pale Mpenja Baba Shop Tabata, karibu na chuo kile cha St Mary's. Utakutana na frame kubwa kweli kweli. Unaweza ukasema ni ukumbi wakati ni Mpenja Baba Shop. Mpaka wakati mwingine tena.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.